Uliporudi mapema. Huu mguu ulikuwa unaenda nyumba ya tatu hapo kupata taarifa. Juzi nimepima dada yako na mjamzito. Leo unasikia mtaa mzima huu zishavuma hizo habari. Wewe mbona hujaniambia?
Sijui.
Unajua kama dada yako ni mjamzito?
Nini?
Unashangaa kitu gani?
Sijui.
Hujui unalala naye ndani? Nasikia mnazunguka barabarani kote mnakula chips na bodaboda mnapanda. Wewe kunificha mimi? Nimeuliza mara ngapi hizo habari? Kumbe wewe ndio muovu wa kwanza. Kwa hiyo kabla hajaja yeye. Wewe kunifanyia mimi mambo ya ajabu. Eh? Kwa nini unanificha? Wewe sio mtu kabisa wewe mtoto wewe. Ni mtaniua mimi nyinyi. Sema chini. Mbona wasiwasi? Unauza bangi? Mbona wasiwasi sana?
Nimesikia makelele.
Makelele ya nani? Kumbe makelele umesikia vizuri eh? Aya, nieleze mimba ni ya nani?
Mimba gani?
Hii ulionayo, kama una nyingine nionyeshe. Ya nani mimba?
Mama bwana, mimba gani?
Kula. Unaweza kutaniana?
Mama basi.
Eh, ya nani? Sema haraka, unachelewesha. Ni ya nani?
Sasa mbona tunapigana?
Ili unieleze haraka, mimi hapa na shughuli zangu. Mimba ni ya nani?
Mama bwana.
Wewe una umri wa kuzaa? Umemaliza shule? Aliyekutia mimba akajitambulisha. Ni ya nani mimba? Huyu mtoto akanifanya mimi nikafungwa. Utoa roho. Wewe.
Roho ngumu tu.
Afande Fatuma, kuna faili juzi limeletwa na kesi ya ubakaji. So kuna faili lipo humu kwenye kabati, naomba ulishughulikie. Kwanza naomba tafadhali lilete hapa, kuna vitu niweke sawa, afu ulishughulikie ipasavyo, si ndio?
Sawa.
Okay, sawa. Hapa kuna maelekezo kidogo hajakaa sawa, kwa hiyo nataka ushughulikie ipasavyo na uniletee majibu, ufanye upelelezi ipasavyo. Sawa eh?
Sawa.
Sawa sawa.
Hodi.
Karibu.
Asante.
Karibu.
Karibu mama.
Karibu kae.
Ah. Asante.
Ah, mama tukusaidie nini?
Afande, nimekuja hapa ili kuja kupata msaada.
Ndio.
Pale nyumbani kwenye familia yangu nina mabinti watatu. Wawili ni wakubwa kidogo wanasoma sekondari na mwingine ni wa shule ya msingi. Lakini kati ya wale wakubwa nimegundua mmoja ni mjamzito.
Okay.
Kwa hiyo nimekuja kupata msaada kwenye hili dawati. Nimemhoji sana lakini sijapata kufahamu ni kijana gani aliyefanya uharibifu. Na kama unavyojua maisha yalivyo magumu. Na isitoshe mimi ni mjane, sina mume hapa nilipo.
Okay. Huyo binti yako ana umri gani?
Ana miaka 16.
Mmeshaenda hospitali na mkapima ikaonekana kweli ana ujauzito?
Ndiyo afande.
Si utaratibu wetu, tunapeleleza, tutapeleleza na tutatuma watu wetu ili tupate upelelezi zaidi. Ila ninachokuomba, naomba uje na huyo binti ili tuchukue maelezo yake vizuri na tufanye upelelezi wetu vizuri, tuweze kupata majibu yaliyo sahihi. Tunaweza tukampeleleza vizuri na tukapata namna upelelezi wetu pa kuanzia. Sawa eh?
Sawa afande.
Yes. Tutakusaidia sisi jeshi la polisi tupo hapa kuwasaidia wananchi na mali zao. Kwa hiyo tutakusaidia ipasavyo. Sawa eh? Kwa hiyo naomba uje na huyo binti tumchukue maelezo na tupate hoja mbili tatu, nadhani itatusaidia kumpata huyo mhusika.
Kwa hiyo nije nao lini?
Ah, njoo naye leo. Ukitoka hapa we njoo naye. Yes, njoo naye tumchukue maelezo kama inavyotakiwa, Pia tutapata kitu kutoka kwake na tatusaidia zaidi kumjua muhusika aliyesababisha.
Nashukuru afande, kwa kuwa sikai mbali, basi nitafanya utaratibu nirudi jioni.
Sawa.
Asante afande.
Ya, karibu sana.
Haya afande, mimi naenda.
Okay, sawa, karibu sana. Sawa sawa. Afande Fatuma, nadhani ulikuwa unasikia maelezo ya yule mama, si ndio? Okay. Sasa natakiwa tushughulikie hilo swala ipasavyo. Atakuja hapa na binti zake, utachukua maelezo vizuri, na natakiwa tupate ushahidi wa kutosha ili tumjue huyo kijana, maana vijana sasa hivi wanaharibu sana binti za watu. Sawa eh?
Sawa.
Tafadhali akifika tumshughulikie ipasavyo. Sawa eh? Sitaki uzembe kwenye hili, si ndio?
Sawa afande, nimekuelewa.
Sawa sawa, nadhani tutakuwa tumemaliza.
Kwa hiyo faili lao niandae au mpaka mama atakapokuja?
Mama atakapokuja tutaandaa faili, sawa, kwa sababu amesema anaenda narudi, kwa kila kitu kitakuwa sawa. Ningoja nishughulikie hii kesi ya ubakaji kwa sababu utakuwa kidogo na majukumu sana mengi, kwa hiyo ngoja nikusaidie kwenye hili, sawa eh?
Sawa afande, nimekuelewa.
Okay, sawa.
Sawa, naomba nikaendelee na majukumu yangu mengine.
Sawa afande. Ndio afande.
ASHURA.
Abe.
Aya, toka nao mwenzako twende.
Wapi mama?
Wapi wapi? Tokeni nje kutotoke.
Ah. Twende. Twende.
Msicheleweshe.
Nakuja.
Mtembea, shuka chini huko. Teremka. Unaja kutembea taratibu, wewe ni bi harusi. Twendeni.
Nakuja.
Hadi afande.
Karibu.
Asante.
Karibu sana.
Asante.
Karibu kae.
Asante.
Karibuni. Karibu mkae. Karibu.
Afande.
Naam.
Nimerudi.
Ndio.
Maana nimeona kukaa mpaka jioni asije akanitoroka. Mabinti wenyewe ndo hawa hapa.
Ah, mwenye ujauzito ndio huyu.
Ni huyu hapa anaitwa ASHURA.
Huyu.
Huyu anaitwa Recho.
Sawa. ASHURA. Naomba usimame. Sogea hapa. Sawa. Njoo. ASHURA, naomba uniambie ujauzito ni wa nani?
Mimi sina ujauzito.
Naomba uniambie ujauzito ni wa nani? Mbona vipimo vinaonyesha una ujauzito?
Mimi sina ujauzito.
Hey! Naomba uniambie ujauzito ni wa nani?
Wa MADEVU.
Wa MADEVU. Okay. Asante sana. Nataka tu kujua. Nataka nijue tu. MADEVU, si ndio? MADEVU ni nani? Anafanya kazi gani?
Boda boda.
Boda. Ana jina jingine MADEVU?
Silijui jina lake.
Ila unajua ni MADEVU.
Okay? Sawa. Namchukua mwanao maelezo hapa. Nadhani atatusaidia kumpata huyo MADEVU. Nadhani umesikia mhusika ni MADEVU. Sisi kama jeshi la polisi, ASHURA, bodaboda huyu yupo kituo gani? Maana wana vituo vyao hapa.
Kwa Mpemba Mchafu.
Okay. Mpemba Mchafu. Okay. Sawa sawa.
Nashukuru sana afande kwa ushirikiano huo. Nategemea sana kumkamata huyo kijana.
Sawa, haina shida, hiyo haina shida.
Asante afande.
Haya.
Haya. Haya. Twende.
Kweli. Ya maisha ya kweli, si unajua leo na maisha ya kweli ndo vile ile fezea. Kwa ndo hivyo. Safi vipi kaka? Kama kawaida mbie.
Sana.
Da sana mimi.
Ndio.
Wapi hapo ni?
Unamfahamu MADEVU?
MADEVU namfahamu.
Fresh kabisa.
Kama kawaida.
Okay. Mshikaji wako?
MADEVU tena mwanangu sana.
Okay. Sasa nilikuwa na mzigo wake. Unaweza kuzungumza pembeni kidogo?
Mzigo MADEVU? Hamna shida.
Tuzungumze. Maana anasema
Baridi hamna shida.
So alisema patie. Unaona? Ila alisema nikikuta wewe ni mshikaji wake, patie huo mzigo. Lakini sasa unajua tena vijana inakuwa ni kipengele kidogo. Kwa hiyo angekuwepo yeye ingekuwa fresh.
Unajua vipi? Unajua maisha yako unajua nini? Mimi MADEVU mmoja mwanangu sana. Kwa kama huo mzigo upo kama unao fresh nini eh? Unaweza mkanikinda fresh mimi maisha yangu inakuja na mkabidhi. Hamna shida yoyote. Mimi mwanangu yule.
Sasa unajua sasa nao lakini si unajua tena vijana mambo kutokuaminiana. Akiwepo ni sema ni nini? Mimi MADEVU namhitaji. Namhitaji alafu nipatie ule mzigo wake. Wewe si unajua posho yako nini? Unajua zile. Lazima nikuachie.
Bwana sikia nini maisha kweli? Baridi ama sema hapo maisha kweli nini? Mimi namcheki.
Au sio?
Mimi namcheki MADEVU.
Uhakika?
Mimi uhakika. Namcheki MADEVU ni maisha yako hapo mimi sema inabidi uniachane mpaka kwa simu, inabidi mimi nikimcheki au vipi ile? Afu mimi nikuvutie uzi.
Umetisha sana. Fresh fresh.
Baridi.
Nyama sana hapo. Sasa hapo hivi niweke namba yako hapo hapo.
Yeah, basi hamna shida.
Haina.
Ya 76 ya 00 27 86. Bwana hii hapa hii.
Haina noma. Jina nitasave nani?
Hiyo hapo. Jina hapo save Faki.
Ah, uhakika.
Hapo uhakika na hapo yenyewe mimi
Fresh huko, nadhani nitafika.
Hamna shida. Mimi nitamcheki afu mimi nitakuvutia uzi. Akifika tu kijiweni mimi nakuvutia uzi afu utakuja kumcheki mwana. Au vipi?
Pamoja sana.
Hamna shida mwanetu.
Haina noma.
Poa mwanetu mkali.
Nakubali.
Baridi baridi. Sasa mbona kama tunachuma kile kinaondoka. Sasa oh,
Ah, Bakari.
Hivi ndugu yangu.
Kwaje mzee?
Kama kaa.
Yes.
Da, baridi kabisa.
Yeah, niambie mzee.
Da, fresh mwanangu, umetoka na kijiweni hapa, si unajua hapo wenyewe.
Yep.
Da, kuna wana fulani ndo kumuulizia nani hapo nani MADEVU. Unajua MADEVU?
MADEVU?
Mmoja jamaa fulani hivi wanasema na michongo fulani hivi ya mane mane, si unajua ile.
MADEVU mimi nimekutana naye jana usiku na mabegi.
Jana usiku?
MADEVU sikamtia ASHURA mimba.
Hey! Nini?
Basi Hao wanaomuulizia MADEVU watakuwa ni maaskari. MADEVU anatafutwa, kamtia ASHURA mimba.
Au ndo wale majamaa ambao wamekuja pamoja kuniulizia wale kijiweni pale?
Watakuwa ni maaskari hao. MADEVU kamtia ASHURA mimba. ASHURA huyu wa kusoma.
Mtani hapa?
Mimi ndo nakwambia hao wanaomtafuta ni askari.
Au ndo wale jamaa ambao
Nakwambia wanaomtafuta ni askari. MADEVU kamtia ASHURA mimba.
Kaka bwana nashukuru ndugu yangu.
Kuwa makini.
Nashukuru kaka.
Kuwa makini.
Hapo nashukuru.
Ah, wewe penda penda sasampa tu, jua sasampa.
Unajua tena ndugu.
Sawa.
Sasa dada.
Salama kwema.
Kwema. Ya kushinda.
Salama, karibuni.
Habari za majukumu?
Salama, salama upo kweli?
Oh, salama upo sijali.
Karibuni.
Asante. Sasa dada, samahani kidogo tukae kidogo. Hoja. Tulikuwa na jambo moja tu. Sio mzungumzaji sana, na wenzangu ila nilikuwa nauliza kwamba kuna kijana anaitwa Madevu, kama unaweza kuwa namfahamu, sio mbaya.
Madevu gani?
Kijana fulani hivi ana madevu madevu. Anakaa mtaa huu.
Au huyu Alokimbia akampa mwanafunzi mimba?
Kuhusu hilo mimi sijalielewa, ila kilikuwa kuna issue kidogo namtafuta nimpe, maana walikuja kuomba kazi pale ya kujenga mtaro tukapatia, lakini kaa bado.
Huyo ni huyu huyu alompa mwanafunzi mimba, na inavyosemekana kakimbia kaondoka kwao.
Kaondoka?
Eh, kaondoka kwao.
Kaondoka lini?
Jana mimi nimekutana naye kakaa sehemu, ila inavyosemekana kaondoka kwao, kakimbia, kampa mwanafunzi mimba.
Ndio.
Sasa tuelekeze, tunaweza tukampataje mtaa huu yani?
Ah, kwa mimi sijui kwa kweli, ila mimi ninavyomjua kwa kijiweni pale nikimuona anapokaa kwa kweli sipafahamu.
Na watu ambao kidogo wanamjua jua mtaa huu kidogo, labda anaweza katuambia, labda tukampata kirahisi.
Haya, ukifika kijiweni kwake utajua.
Ah, tunashukuru.
Haya, karibuni tena.
Samahani kwa usumbufu.
Asante sana.
Ah, haina shida.
Asante.
Karibuni, jisikieni mpo nyumbani.
Ah, haina shida.
Haya.
Tunashukuru sana.
Haya, karibuni. Madevu kashakanyaga. Sijui kashakula hela za watu, wanamtafuta.
Ah, dada samahani, maana mimi ni mgeni mitaa hii.
Okay, sawa.
Lakini nilikuwa napita pita hivi, kuna mtu nilikuwa namtafuta.
Nani tena?
Dada, nisikufiche, mimi hapa ni mpenzi wake na Madevu.
Madevu?
Ndiyo dadangu, lakini apata siku mbili sijamuona akija nyumbani, na wala kila nikimuulizia yaani sioni taarifa zozote kuhusu yeye.
Yaani hivi ninavyokuambia, Madevu kuna mtu kampa mimba, yaani kuna mwanafunzi kampa mimba, si umenielewa hapo? Na hivyo ninavyokuambia, huyo Madevu kashakimbia muda mrefu, haonekani mpaka sasa hivi, na wanamtafuta huko mtaani kila kona.
Ah, Madevu huyu?
Huyu Madevu sio hapo kijiweni hapo kwenye bodaboda?
Huyo huyo dadangu ndio nilikuwa namuulizia.
Haonekani mpaka dakika hii. Kamjaza mimba mtoto wa watu huyo. Nani tena huyo? Huyo binti ni jirani yangu, yaani mama yake ni rafiki yangu sana. Kwa hiyo yani wapo wangu wangu kumtafuta.
Sawa dadangu, asante kwa hizo taarifa.
Haya, mimi nashukuru. Karibu.
Asante. Asante.
Haya. ASHURA, hebu angalia maisha gani hayo unajitafutia. Haya, hivi unaona kama umeshampa mama yako, yani uko aibu aibu tafulani. Haya tuliyoyasema sasa ndio yameshatokea.
Kimetokea nini? Kwani ajabu mtu kubeba mimba? Au ndo mara ya kwanza kwangu mimi kuniona?
Ila mama yako alisema.
Kwa hiyo kama kasema alisema kitu gani?
We mtoto sasa hivi naona kama unanipanda kichwani, kwa hiyo mimi kukuelekeza tu imekuwa shida kweli. Lisemalo lipo na ndo kama haya yametokea.
Wewe ya kwako ulielekezwa? Ya kwako ulielekezwa?
Mi mtu mzima.
Mtu mzima, mtu mzima uchambia bahari. Alafu nyie ndo anga yenyewe unataka watu tuseme tuwazae kama nyie, sio lazima ifanana na nyie.
Aisee, hivi unajua bado ni mdogo sana, yaani hujai hata hapa, yaani haujai kabisa, ni mdogo hivi. Kwanza wewe mwenyewe unashindwa kujiangalia jinsi ulivyo, hicho kimimba na hivyo unavyonijibu mimi. Je, kama ni jicho langu ni baya? Hmm?
Wanga tu.
Wewe ulikuwa unaenda huko, huko unaenda wapi kama sio anga yenyewe? Nenda. Nyoo.
Jamani, mtoto mdogo huyu.
Nenda.